Yes, karibu tena mtazamaji wa Father Media. Hii ni Father Media channel ambayo tunakusogezea story kede kede, story ambazo ni upande wa burudani, lakini pia kwenye kona nyingi za kimichezo. Sasa bwana, baada ya furaha nyingi kwa upande wa mashabiki wa Simba, huku kocha Benchika akiwa akisifika kuwa kocha bora ambaye ameweza kuipatia timu hiyo matokeo kwa kipindi kifupi kabisa. Sasa bwana, unaambiwa yule Benchika hacheki kabisa na nyani pale Simba. Inaelezwa jamani, noma kwenye kusimamia masuala ya nidhamu. Kwa kifupi kwamba mwamba kanyooka na hana kona kona bwana. Hayo ni maneno ambayo yamekuwa yakijiri sana kwenye mitandao ya kijamii, huku Benchika kule Benchika. Lakini sasa unaambiwa kwamba kocha Benchika amesema kuwa yeye kwa sasa wachezaji wote amewaambia kuwa wachezaji wote wapo sawa. Hakuna mchezaji ambaye ni star, awe mzawa awe mgeni, wala mchezaji mkongwe, hakuna aliye juu ya mwingine wala mwenye haki zaidi kwenye timu hiyo. Sasa unaambiwa bwana, kuelekea mechi dhidi ya Kagera Sugar, kuna siku Jean Baleke alichelewa mazoezini, Benchika akamzuia kuingia uwanjani, lakini pia kuungana na wachezaji, akamzuia kuingia uwanjani kuungana na wachezaji waliowahi mapema uwanja wa mazoezi. Bwana, unaambiwa hii si kawaida. Hakuna kocha ambaye anaweza kuwa na maamuzi magumu kama kocha Benchika ambaye ana uwezo wa kuweza kumzuia mchezaji asiingie kuungana na wachezaji wengine kisa tu kachelewa. Sasa unaambiwa bwana Benchika amewaambia wachezaji wote wa Simba kuwa hakuna mtu atacheza kutokana na jina wala mazoea. Kila mmoja anapaswa kuonyesha uwezo wake mazoezini na kutekeleza maelekezo. Sasa bwana, hayo ni maneno ya kocha Benchika ambayo ameweza kufunguka, na hii amefunguka tu ili kutengeneza hamasa kwenye timu. Lakini pia unaambiwa kocha Benchika amefanya hivyo lengo tu ikiwa ni kutengeneza ushindani kwa mchezaji na mchezaji. Lakini pia Benchika bwana leo hii amezungumza akisema kwamba hii inatengenezwa kutafuta wachezaji ambao watakuwa na passion, lakini watakuwa na shauku ya kucheza kwa juhudi, hususan ukiangalia timu hiyo ikiwa inajitahidi kabisa na inatafuta kuingia katika hatua ya robo finali la kombe la mabingwa barani Afrika. Sasa kwa upande mwingine tena kocha Benchika amezungumza akisema kwamba anataka kuitengeneza Simba kuwa ni timu yenye mafanikio siku zote. Hataki kuona Simba inakuwa na mafanikio ya muda mfupi. Hayo ni maneno ambayo kayazungumza kocha Benchika. Lakini nikwambie tu mtazamaji wa Father Media, Benchika amewaahidi wana Simba, amewaahidi mashabiki wa Simba kwamba mchezo wao, michezo yao iliyobaki ya hatua ya makundi, wamesema kwamba wanataka kutengeneza matokeo mazuri atakayofanya kukaa katika nafasi nzuri na kuweza kuingia kwenye hatua ya robo finali, lakini pia kuwa vinara na kufika katika hatua nyingine zaidi ya kombe la mabingwa barani Afrika. Mimi nikwambie mtazamaji wa Father Media, hapa ndipo sehemu sahihi ambapo utakuwa unapata taarifa zote muhimu, taarifa zote kubwa. Nikwambie tu usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike, kwa sababu hapa ndipo sehemu sahihi kabisa ambapo unaweza kupata taarifa zote muhimu. Jina langu naitwa Gervas Machaku. Yes, bye bye.